Zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristu mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yetu makuu kama tulivyoyasikia katika neno la Mungu. Tuombee sasa hawa ndugu zetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunakuomba waweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako hawa ndugu zetu waliosafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tuitikie, twakuomba utusikie. Twakuomba wapokee mbinguni hawa ndugu zetu waliokula karamu ya mwili na damu yako. Tunasali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikirie hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tunasali kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu ili Mwenyezi Mungu apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Leo sasa tunawasindikiza hawa ndugu zetu katika safari yao ya mwisho hapa duniani. Mungu aliwapa maisha ya duniani na sasa amewaita ili wapate maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Miili yao tutaiweka ardhini kama mbegu ya miili iliyotukuka, na roho zao ziingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana uwapokee hawa ndugu zetu katika uzima wa milele.
Nitatoa utaratibu wa kwenda kwenye kule kuzika. Naomba mketi.